Sana mwanamichezo, tuzungumze yale ya kimichezo na burudani. Mimi naripoti kutokea hapa mitaa ya stesheni Kaburi Moja, na leo ni siku ya Ijumaa tulivu, nimekuja kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo na burudani. Mimi niko na Nassoro wa Yanga, tunakwenda kuyaangazia yale ya kimichezo na burudani. Assalamu alaikum, Ijumaa tulivu.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku ya Ijumaa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tuione na kesho yetu.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu
na tuione kesho yetu
inshallah, na itakuwa heri kwenye jambo hilo. Bwana, ndugu yangu, rasmi sasa dabi ya Kariakoo ni Simba Sports Club bingwa wa CRDB dhidi ya bingwa wa NBC Premier League msimu huu. Vipi kulikoni? Tarehe 12 si haba na wala si mbali, ndugu yangu Nassoro. Amezungumza hayo rais mwenye dhamana ya mpira wake kunako ardhi ya Tanzania, na si mwingine ni Wallace Karia.
Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, jana nilipata wasaa kumsikiliza. Ila mimi nachoomba sehemu moja, wasiongee midomoni na vitendo vifanyike.
Hapo unamaanisha nini Nassoro? Mbona kama unaanza kutuweka
Ewa. Kazungumza ngao ya jamii itachezwa tarehe 12. Ligi itaanza tarehe 14. Si ushaelewa? Akazungumza mwisho wa ligi itakuwa mwezi wa 5
Mwezi wa 5. Ndio.
tarehe 15.
Lakini pia akaenda mbali na zaidi wachezaji 40 ili kusiwe na kisingizio.
Ndo ligi ya kwanza duniani. Yaani ligi ya kwanza duniani ambayo timu inaruhusiwa kusajili wachezaji 40. Ligi ya kwanza duniani. Mimi bado nawasupport Azam kutuambia ligi yetu si kivyetu vyetu.
Unaendelea kwa support Azam kuambia?
Kutuambia sisi ligi yetu ya kivyetu vyetu. Ujue ukisema watu wasilalamike kuchoka. Watu walalamiki kuchoka, eti uongeze usajili kwa wachezaji 40. Watu wanalalamika kuchoka, ujue sisi sio tofauti na Ulaya. Ulaya wanapanga ndani ya masaa 72 kwa sababu wao usafiri upo na miundombinu imetimia.
Miundombinu yao ipo.
Sisi tunataka masaa 72, miundombinu yetu imetimia? Hapo ndio kuna mashaka hapo. Kwa sababu mfano mdogo tu kutoka Dar es Salaam kwenda Singida, Singida uwanja wa ndege hamna. Sasa masaa 72 unayapataje? Itakuwa wachezaji hata kama akisema asajili wachezaji 50, kama hatujakuwepo vizuri kwenye upangaji, watu wataendelea kulalamika yale yale. Mimi nimeona vizuri sana kuweka tarehe 12 siku kwenda kukutana na Simba.
Hilo limekufurahisha.
Na mnao sana.
Simba hii akina Libasse Gueye.
Kwa Simba kina Libasse Gueye ndio wao wasababisha Yanga ndio kuchukua ubingwa.
Sio hao.
Si wangu, wewe ukiniambia Simba hawa, Simba atamfunga Yanga katika mashindano yasiyotambulika na FIFA. Simba atamfunga Yanga mashindano yasiyotambulika na FIFA. Yakija anatambulika na FIFA. Simba mara mwisho sikumbuke alimfunga Yanga sijui mwaka gani mashindano haya ya FIFA. Kwa sababu kwenye ligi Simba na Yanga washakutana mara 8. Simba hajapata ushindi mechi zote 8. Sasa hapo kuna mwana Yanga atakaa kuiogopa Simba? Simba kwenye tukizungumza kwenye CRDB, mara ya mwisho kumfunga Yanga Simba ilikuwa mwaka 2021. Leo tunaongea 2026. Simba hajawahi kupata matokeo. Shabiki wa Simba akikaa na watu hatakwambia anawataka Yanga. Ila akikaa chooni anajisaidia, hawezi kukwambia anaitaka Yanga. Katika timu ndani ya ardhi ya Tanzania iliyofungwa mara nyingi na Yanga ni Simba. Hakuna timu nyingine yoyote iliyofungwa mara nyingi. Kwa hiyo yule mtu utamtaka. Sisi tunaomba tu wametangaza tarehe, ila uwanja hajasema. Hapo ndo kwenye shida yetu sasa.
Uwanja si bado wanachakata?
Sasa uchakate Dar es Salaam haiwezekani.
Wanaangalia uwezekano kama uwanja wa Uhuru.
Sui basi. Dar es Salaam haiwezekani kuchezwa. Kwa sababu viwanja vyote vinafanywa ukarabati.
Uhuru upo tayari pale.
Uhuru tayari, Uhuru ule upo tayari kwa ajili ya mashindano 2027 mazoezi pale wanaenda kufanyia mazoezi. Sio ule tu, hadi Meja Isamuhyo unaenda kuwekwa nyasi. Kwa ajili timu zinavyokuja hapa ziende kufanyia mazoezi. Wao wangetuambia inapigwa ni Amani, inapigwa au Pemba au Mwanza, ndio viwanja vilivyobakia hivi. Wangetuambia yeye rais kama angeongea jana, angemaliza kabisa. Ila jana akapo kaongea kile anamungunya.
Rais.
Anaongea anamungunya. Sasa akasema tu mechi tarehe 12 uwanja gani? Hatujui.
Lakini alisema taarifa itatoka.
Sasa kama taarifa itatoka aliharakia nini kuongea?
Sikawapa taarifa ili muweze kufanya maandalizi na kama kuna sajili zozote zifanywe ndani ya wakati.
Shehe wangu nikuambie kitu kimoja, sisi Simba yaani hata leo tuambiwe tuende kucheza, tuwaite wachezaji wetu watoke mapumziko, akija Simba anakufa. La. Ndio timu peke yake ndani ya dakika 9 ana goli 2. Ikisoma dakika 90 chuma 2-2. Yaani Simba amekuwa kama Misri. Hawawezi kushikilia bomba. Ila waambie Simba kushikilia bomba hawawezi, ila waambie kunya we. Hatari. Si ushaelewa? Hapo ndo kwenye shida. Ila sisi tutaomba Mwenyezi Mungu atulinde, atuweke salama, twende kukutana nao.
Awalinde na waweke salama.
Twende kukutana nao na tufike hiyo siku.
Bwana, tunaelekea sasa kwenye dirisha la usajili kwa msimu huu wa mwaka 2026 2027. Ni kitu gani haswa ambacho nyie kama nyie mnakihitaji kukiona kinaenda kutokea kwa upande wa Young Africans kwa msimu huu ambao unakwenda kufanyika?
Unajua mimi napendaga sana kuongea ukweli. Huwa siku zote mimi nimenyoka, unajua mimi sipendi pindi. Ikifika ligi ikichezwa, sisi wanatutizama watu wengi. Sisi tunaisupport timu yetu. Hatuwezi tukaongea mchezaji huyu mbovu kipindi ligi inachezwa. Au hatuwezi kuongea tumefeli usajili kipindi ligi inafanyaje? Inachezwa. Ila ligi ikisimama kama hivi, inabidi tuongee uongozi wetu waende kuangalia sehemu gani ya kwenda kuongeza. Ubingwa wa mwaka huu sisi tumechukua, matumbo yanauma.
Leo mnakiri ubingwa msimu ulikuwa ni mgumu kweli kweli kuliko ubingwa wa misimu mingine kadhaa hapa.
Sisi tunasema mgumu sio kama kuna timu zingine zilikuwa zinatufukuza. Tunasema mgumu kwa sababu ile quality yetu tuliozoea hatukuwa nayo. Kwa sababu sisi tulizoea Yanga akitoka mtu anaingia mtu. Ila mwaka huu tumemaliza hadi mwalimu anapata shida, anaangalia ambao pale nimuingize nani. Ila kwa vile timu tulizocheza nazo dhaifu,
Timu mlizocheza nazo
dhaifu, zingekuwa sio dhaifu sisi tusingepata kombe la NBC, kwa sababu sisi tulistruggle. Tena Yanga kwa maisha yake haijawahi kupitia kwenda kusuluhu mechi 5 double. Sasa tunasuluhu na wao wanaenda kufungwa na wao wanaenda kusuluhu. Si ushaelewa? Kwa hiyo zile 5 zetu tulisuluhu, kama wao wangeshinda zote. Sasa hizi tunaongea mengine. Kwa hiyo sisi tunaomba uongozi wetu. Sisi tunaojua upo makini kwenye usajili. Mimi kama mimi nataka niwaambie viongozi. Sisi kwenye ligi kuu Tanzania bara tushamaliza. Ligi kuu sisi tushamaliza, hakuna jipya tena la kwenda kulifanya ligi kuu. Tushachukua baki tubaki mara 5. Mnyama kashafungwa mara 6. Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi sasa hivi akili zetu na macho yetu kwenye klabu bingwa tukafanye maajabu. Maajabu yenyewe yapi? Tusiwe na yule utaila wa akili kushangilia robo finali. Hakuna duniani historia kufika robo finali. Duniani kuna historia ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi tunataka tukafanye usajili iwe timu ya kwanza kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hapa kwenye usajili kama tutaenda kuokota, hatuwezi kwenda kucheza robo finali au nusu finali. Tutaenda makundi au bahati mbaya robo finali tutabaki kuchekana. Maana sisi hapa mtu afika robo finali anamcheka mwenzake. Au tunaona tumefanya la maana kumbe tumefanya utaila.
Mtu akienda robo finali
Tunachekana, tunaona tumefanya lamana, kumbe hamna tulichokifanya kitu. Sio? Je, nusu fainali na fainali unaipataje? Nusu fainali na fainali hauipati kwa ndoto ya kulala. Nusu fainali na robo fainali unaenda kuipata kwa kusajili wachezaji wenye class A na class B. Kama unakosa hawa wa class A na class B, tutegemee hizi timu zetu Simba na Yanga, huwezi kwenda kuziona nusu fainali. Tutabaki hivyo hivyo kusema mtu mimi malengo yangu nusu fainali. Una wachezaji wa quality hiyo? Je, kwenye timu yako una wachezaji wa quality 1? Kule sio kwenda kuuza sura. Kule watu wanaenda kupigana, wanataka kweli mataji, wanataka hela. Kwa hiyo kama tutaenda kusajili quality 1 na quality B, nina uhakika tutaenda kucheza nusu fainali au fainali. Kama tutaokota okota hii klasi D, F, tusitegemee kwenda.
Nilikusikia, ilikuwa ni interview ya juzi ama jana, ulikuwa unazungumzia kuhusiana na Girimugisha kutua ndani ya viunga vya Young Africans, lakini pia vile vile zilisemekana ya kwamba kulikuwa kuna taarifa Yanga walipeleka ofa ya bilioni 3 ikatupiliwa mbali. Pyramid wamepeleka ofa ya bilioni 12 wakaitupilia mbali. Al Hilal wanahitaji bilioni 15 ili uweze kupata saini ya Girimugisha ambaye alisaini kandarasi ya miaka 5 kuitumikia klabu ya soka ya Al Hilal, na ndo kwanza msimu wake wa pili umemalizika, msimu ujao unaelekea msimu wa tatu.
Kwanza niwapongeze viongozi, kama imefikia hatua tunapeleka mpaka
B3
B3, basi ujue tajiri kweli anahitaji ya mafanikio. Kwa sababu unakuzungumzia hivyo Girimugisha ndio hiyo unazungumzia grade 1. Sababu ukizungumzia Girimugisha ndio unataja class A.
ambao Pyramid nao wameenda wamegonga wametupiliwa mbali.
Sababu hata Piramidi wamegonga wamefanyaje?
Wametupiliwa mbali.
Hiyo class A. Hakuna Afrika timu zinataka kucheza na Girimugisha. Hakuna Afrika kwa sasa.
Na ni mchezaji anayetokea Afrika Mashariki tu hapa.
Anachezea Burundi tu hapo. Yaani hapo anatoka hapo Burundi tu. Sio? Na tajiri asiyotaka kutoboka, tegemea timu yenu never kuiona nusu finali. Tajiri kama anaogopa kutoboka kipindi hichi, tegemea timu yako unaoishangilia. Kama tajiri hataki kutoboka kuanzia B2, B3, B4, B5, tegemea timu yako kuiona nusu finali klabu bingwa never. Si wangu klabu bingwa sio kwenda kuuza sura. Klabu bingwa sisi wale kama watu kama Mugisha wale, inahitajika kwenye timu yetu kama watano.
Watu wenye quality ya kina Girimugisha wanahitajika ndani ya Young Africans kama
Kama watano ukipata quality ile unaenda kushindana na mtu yeyote. Ujue kuna wakati hizi timu zetu za Simba na Yanga tunatokea kubishana, tunajua hapa sasa tunavyoenda kucheza quality inaenda kuongea.
Kuna nyewe mmeiona hili kwa Simba Sports Club, ya kwamba mnapoona sasa dalili ya kwamba Simba Sports Club quality inakwenda kuongea kwa msimu ujao.
Si ushaelewa? She wangu Tanzania, hii ligi ya Tanzania ukitafuta quality A labda utampata Djigui Diarra peke yake kwenye ligi yetu ya Tanzania. Unajua mimi nazungumzia mpira ujue. Ukitaka grade 1 ligi yetu ya Tanzania hapo utampata Djigui Diarra peke yake. Grade 1 sio masaa, huwezi ukabaki Tanzania. Grade 1. Si umeona Fiston Kalala Mayele hapa? Amekuja kwenye ligi yetu grade 1 amekaa.
Kaondoka.
Kaondoka. Hawa grade kama yetu sisi uone wanakwenda wanarudi. Wanakwenda wanarudi hapa hapa. Kwa hiyo wao wanawika hapa hapa tu. Hawawiki sehemu nyingine. Sasa wacheza
Hapo unamaanisha nini? Maana ziko taarifa pia Young Africans wanahusishwa kumrejesha Stephane Aziz Ki.
hata kama Aziz Ki atarudi.
Ni grade ya kawaida.
Sio grade 1, grade ya kawaida. Kwa sababu grade 1 huwezi ukaenda nje ukarudi hapa. Tusidanganyane.
Chama
Sio Chama ndo grade hiyo hiyo tunazungumza. Hauwezi ukataka mafanikio unaenda na wale. She wangu nimekuambia, hani mchezaji umepata bei rahisi. Hakuna mchezaji utaenda kupata milioni 300, milioni 400 ikawa grade 1 au B. Upati. Kwa sababu mchezaji wa grade 1 huwezi kwenda kumpata huru.
Lazima avunje mkataba.
Unaenda kuvunja mkataba, wenyewe wanamtaka. Ndio kama unavyoona Girimugisha, wenyewe wanamtaka na watu wanamtaka. Hapo ndio unaenda kupata, unajua kabisa mimi naenda kuchukua mchezaji. Wewe unaenda kuchukua mchezaji eti kaachwa, kamaliza mkataba na timu yake hawaongei nayo. Ndio sisi 99% ndio tunachukua hapo. Alafu unasikia tunaitaka nusu finali.
Nusu fainali sio ndoto. Kama tutaenda kuokota kwenye usajili, timu zote hizi Simba, Yanga, kama tutaenda kuokota kwenye usajili, kudanganyana kucheza nusu fainali uongo. Matajiri kama wanataka kweli tucheze nusu fainali, watoe hela kweli. B5, B6, B7. Mamelodi Sundowns kuna mtu ambaye kasajiliwa B8. Mshahara kwa mwezi anachukua B1. Unaona Mamelodi anachokifanya? Kuna Mwarabu anamuogopa Mamelodi. Mwarabu hata akipangwa Mamelodi, hata akipangwa na Mwarabu popote pale anazima hata nyumbani kwake. Sisi kigezo kikubwa tukipangiwa na Waarabu tukifungwa tumeonewa. Tumeonewa wapi? Quality hatuna. Kwa hiyo tusidanganyane hapa tukapiga kelele kwenye usajili. Tunafanya usajili wa ligi au usajili wa klabu bingwa? Sasa hapa tutakuja kuona wachezaji watavyotambulishwa. Wachezaji wakitambulishwa ndio tutajua hapa tumejiandaa kucheza klabu bingwa au tumejiandaa kushindana wenyewe. Kama tunajiandaa kushindana wenyewe ndio tutaenda kuchukua wachezaji wa kawaida. Kama tunaenda kutaka kwenda kushindana na Mamelodi Sundowns, Piramidi, National Al Ahly, tunazungumzia Esperance de Tunis, lazima matajiri watoboke kweli.
Kwa hiyo unavyoona sasa kwa upande wako, kwa upande wa Young Africans kwenye ligi ya ndani wameshamaliza. Mnapaswa sasa muende kujitangaza kimataifa.
Mimi nimezungumza ukweli. Hakuna jipya tulifanya tena sisi Yanga Tanzania. Tushamaliza. Kila kitu tushafanya. Tumechukua baki tubaki mara 5.
Historia hiyo tayari.
Historia tayari. Tumemfunga mtani baki tubaki mara 6. Si ushaelewa?
Historia hiyo.
Historia. Tumechukua CRDB tokea 2021 tumekuja kupokonywa mpaka 25, 26 tumepokonywa. Hiyo historia hatua kuanzia nusu finali kwenda mbele. Kwa sababu kuzungumzia nusu finali maana Afrika mzima mnabaki watu wanne tu. Afrika mzima mnabaki watu wanne. Unajua kweli mimi hapa na klasi. Kwa mfano sisi timu yetu Yanga, wachezaji wa kigeni kubaki labda watano. Wabakia wote fagia kule. Kuna wengine hawana haja ya kucheza Yanga.
Leo umeamua kupasuka.
Ya kweli mtu kama Buba tena unakaa unamfikiria.
Damaro naye.
Damaro unaweza ukamwacha kwa sababu mchezaji wa Tanzania. Si ushaelewa? Kama kigeni hastahili. Ila kama Mtanzania unaangalia nani kama yeye Tanzania.
Damaro kama ni mchezaji wa kigeni
Hafai. Ila kama Mtanzania unabakisha. Kwa sababu gani? Si azibi nafasi. Si ushaelewa?
na saizi wameongezewa wengine.
Umeona? Na sasa hivi uzuri wake tumeongezewa 40. Maana ligi yetu hii. Ila 40 hawa kafu kule mwisho 30 tu. Kwa hiyo hawa 10 watakuwa wanacheza ligi yetu huku hawachezi. Hii ndio unaambiwa kivyetu vyetu sasa.
Ndio Azam hiyo.
Yeah. Sisi tunakaa, mimi ninavyojua Yanga Afrika na malengo ya GSM. Mimi najua GSM anapenda sana sifa. Lazima anaenda kufanya usajili wa kufuru. Na pili hii ya Aggrey Mugisha, usimalize maneno.
Mimi nitakuwa mwisho kuamini kama atacheza Yanga Afrika.
Ila mimi nakwambia usimalize.
Nisimalize maneno sasa kwa msimu upi? Msimu huu
Huu. Mimi naongea hivi, sio naongea kwa nini? Mimi najua GSM
atoe 15.
kuna kitu, kuna mshindo mkubwa utafanyika hapa. Afrika mzima itashangaa hapa. Kuna mchezaji Afrika mzima itashangaa. Hii weka, nimeanza kuongea mimi peke yangu. Hakuna mchambuzi hata nani. Ila hii weka. Kuna mchezaji hapa Afrika mzima atashangaa.
Atakuja Yanga.
Anakuja kucheza Yanga Afrika.
Au azisikii.
Azizi hawezi kushangaa mtu. Azizi kama anarudi tu Yanga. Si ushaelewa? Huyo mchezaji hajawahi kucheza hata ardhi ya Tanzania. Ila ni maarufu Afrika. Atavaa jezi za kijani na njano.
Shukrani sana Nasoro.
Asante.
Kila la heri.